Tarumbeta italia katika anga.
Like this. That is how the trumpet will sound.
Yeah.
Control Watchdogs ni maskini.
So kitu moja yo usemaga juu yako, yosema autembeagi na number plate 'cause anajua ikikuwa searched itapata haiko under Raymond Omosa.
Juzi si nimeonyesha number plate zangu.
But hiyo unajua una break Kenyan laws, so kwa nini uvunje sheria?
Juu mimi si criminal.
Zi, but unaweza eka zile.
Kenyan laws na wakingi kwa maskini. Mi si maskini again. Ona hapa kwa kalenda.
Yes.
Hii ni today. Hapa ni today, si ndio?
Yes.
So ukifinya hapa today, unaona profit ni how much?
Ndio nacheki tu. Oh, damn. So the deposit was €85,000.
Yeah, but I withdraw some of my money.
Alafu uka withdraw 78. So that means like right now you're just trading like with 7, yes?
Yes.
Okay, this is interesting, man. Alafu kitu moja lazima nikupatie credit, eh? You're the first person ule nimeuliza back end na akakubali. Successful. Una understand inaweza fanya give up.
Sasa wacha nikwambie
So you can try to inspire and at the end of the day you end up not inspiring.
sasa hauwezi change kila mtu pia, wewe si Yesu.
Yes.
Unanielewa? Wacha nitumie sasa example ya Sami juu umemtaja hapa, sawa?
Yes.
Sami boy at some point he gave me pressure.
Iko Nini episode 600.
Iko nini?
Tukisema like, subscribe, hit the notification button, tell a friend, tell a friend. Na yeah, since ni episode 600 nikamwacha nilete msee wa anapenda mabenz, so most probably ni msee wa S600. Wafikiriaga juu ya ki S600 fulani ama zi?
Sijaipenda S class. Honestly, sijaipenda S class.
Kwa nini?
Mi hufeel S class ni wababa, watu wazee. Sijaipenda S class.
Oh, utaki kitu big ile unaingia nayo pahali like kila mtu ana T.
Wacha nitembee na kitu size. Bro, mi bado na hizo zangu tu wana T.
Yeah.
Gari za vijana.
So tuko na Kenyan Prince and Kenyan Prince, lazima nikuulize kitu moja, eh?
Yeah.
Ilikuwa ni last year kuna vile umsa anaitwa nani, Flaqo aliwachomea. So do you think there was any truth in what Flaqo alikuwa anasema juu yenyu?
When it comes to forex, there was no truth that forex ni watu wa hiyo mrengo alikuwa anasema.
Yes.
Most probably maybe some forex traders walikuwa wamekuwa involved in the business, but that wasn't a point or a validation enough ya kuanza kusema ati forex traders ni watu wa mrengo wa simu tu.
Yeah. Na kwa nini unafikiria watu hawatrustigi? Like people just don't trust forex traders, yes?
It's because let me tell you something, forex involves a lot of risk. Unanielewa? And most people don't want to take this risk.
Yes.
That is usually the biggest challenge actually. Forex is a very high risk business, and since some people have gotten into it, they have lost money, now they start referring to it as a scam. And you remember this is a game where you need to be consistent.
Yes.
Regardless of whatever the loss you're going to make, inafaa tu back in or stick to it. Unaona? So, mtu akikuja maybe leo lose pesa ataenda akispread scam, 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 scam. Alafu, yo wase wengi wako illiterate na wako tuseme ignorant about it.
Yes.
Unaelewa? So, wanashangaa ni aje the young people can come, especially the millennials now, watu wazee wazee, they think, hey, mtu anakuja tu at 20 years ameunda milioni 8 nini? Ah, we are naiba. So it's an African assumption.
Yes.
But ukipata the wazungus with their mentality, they know the forex is legit and it's something that exists. Yes.
But hii story ya forex traders not being trusted, it's a worldwide phenomenon. It's not just an African phenomenon.
Some, or rather let's say most people, sorry, most people will get to the forex field, and since they think it's not a shortcut to getting riches, they tend to take people's money instead of focusing on the market itself.
Yes. Yes.
So kuna watu, kuna wakora tu wameingia kwa trading, and they are using their trading narrative to scam people's money and lying to people that they are trading. Now they are making people the liquidity instead of getting the liquidity from the markets. You understand? But the real money, the real deal in trading is when you go to the markets and collect money from the markets. That is where money is. Money is not with the people. So kuna watu wanaitumia, not even kuna watu, most people use it as a bridge To scamming people.
Yes.
That is where unasikianga the scamming narrative. Yes.
Okay. But since ume bring up hiyo, lazima nikuulize, si majuzi kuna dem alikuwa na kuaccuse umechukua do yake?
Bro, let me tell you something. You see, I've been in the game for 6 years.
Yes.
Sawa? Not only one or two or three. I've had claims of people claiming, oh, nimemuibia, oh, nini. Unaelewa? But you had one side of the story.
Yes.
Haujasikia the other side from me, what actually went down, si ndio? Leo umekuja kwangu Mwafrika, umeniambia niko na $3,000 nataka to fund we trade, si ndio?
Yes.
One thing I can even show you right now, I will tell you trading involves risk.
Yes.
Are you willing to take the risk? Yes. Sawa? If you're willing to take the risk, then I'll tell you this is the account, fund the account. I'll give you the, maybe you will have your MT5 logins, I'll have my MT5 logins. If I'm the one doing it on behalf of you, definitely kama umenipea pesa leo, umenipea $2,000, umeniambia new trade, whatever profit you're making, we're taking 50-50, si ndio? So with my skill, I'm doing my level best to make you the money, because a win for you will be a win for me, si ndio?
Yes.
So by bad luck, if we lose this money, does it mean I'm the one who has pocketed the money, Mwafrika? Leo umefund account, uko na MT5 logins, niko na MT5 logins, right?
Okay.
Nimetrade na ukaona ni loss. Does it mean that I'm the one who has your money in my pockets?
But sio, but inamaanisha if you're trading and losing other people's money, that means we mwenyewe risk do yako. Unaelewa?
Mimi ndio nasema, you see, let me tell you something. This is the thing, Mwafrika. There are people who don't have the trading skill, but they want to do it.
Yes.
There are people who have the money, they don't have the time to invest in the market.
Yes.
As a financial, or rather I can call myself as a financial expert. They can come to me and tell me that I need to invest this money in trading. Can you do it on my behalf?
Yes.
Is there any problem if I do it on their behalf? It's still business to me. Because this is a skill I've invested in. We need each other, sindio? If this person ako interested in trading, ako na funding, na ana skill, don't you think I can do it on their behalf?
Okay, but sasa pia kutakuwa na the other reasoning, which is with that basi you target the vulnerable.
I'm not targeting the vulnerable. You see, Mwafrika, one other thing you need to realize is that I have a physical school.
Yes.
I have a physical location. I have a physical school in Westlands called the Kenya School of Forex, where people can come. A newbie, somebody who totally don't understand anything to do with trading, they'll come there, learn from the basics of trading onto their tertiary parts.
Yes.
Unanielewa? So if this person comes and says, I don't have the time to invest, you see, for you to become a profitable trader, you need to invest like 2-3 years in trading. Kuna mtu hayuko hiyo patient. Unanielewa? Yeye anasema, do you have the skill? Yes. I'm willing to take the risk. Again, this is a willing buyer, willing seller. I'm willing to take the risk. Not that I'm giving you money with a guarantee that you will give it back to me. No, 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 no. I'll tell you trading is high risky. If somebody asks me what is the guarantee of profits, I'll always tell them that risk is involved. Unanielewa? So ni mtu tu ako willing to take the risk. Otherwise, kama yuko willing to take the risk na anafeel ako vulnerable, I've given them an option of taking the skill. I'll offer them the skill. Then from the skill, they can be able to go and practice it on themselves.
Okay, but sasa ukimoffer skill alafu acheki umetokea na benzo, nsikia vile umetokea na benzo moja safi sana, yeye anataka hiyo benzo yako, alafu anasema umesema kumekuwa ukido this for 6 years, so anasema I want this in 6 years, you understand?
Yeah. Yes. This is my sixth year now.
And most people will never get it even in 20 years.
Bro, let me tell you something. You see, immediately I left high school in 2019. I started doing research about trading. Did I get a Benz in 2019? No. I didn't give up. I didn't get it in 2020. I didn't get it in 2021. I didn't get it in 2022. I got it in around 2023. It was even not a Benz at that particular time. Sijui kama unanielewa.
Yes.
How many years are those of consistency, waking up, doing the same thing every day, and I'm not seeing results? Those are like 4 years, bro.
Yes.
Sindio? Kila siku unaamka, show up, just showing up, doing the same thing, practicing the same thing, trying a different concept, trying a different strategy for it to come and pay off after like 4 years.
Yes.
Can you see the discipline? Monday to Monday.
Same thing. I've been singing about trading for that whole period I've been there. Sijui kama unanielewa. So what does that mean? There is consistency, there is discipline, there is that willingness of taking the risk, losing, coming back again and taking the risk and losing. Sijui kama unanielewa.
Yes.
If you have all those, let me tell you something. You can achieve it even in less than those 6 years. It's achievable. Everybody can do it. Yes.
Okay. So tuta come back to hii story ya wase kufight na wewe. So kuna watu wale ni former customers wameteta, and of course kuna the truth watchdog. Unakumbuka Truth Watchdog? Kuna time after kulikuwa na controversy juu ya simu yako. Unaonyesha wase hiyo simu je?
Hii simu walisema
Because ulikuwa one of the first kuipata. So
not one, I was the first one actually, unless you prove me wrong. Hii simu nataka uconfirm, is it a real iPhone ama ni?
Oh, kani iPhone 17,
Hii nimepata juzi.
eh?
Kama walisema ni za mbwembwe. Do you think they are real phones?
Yeah, this is an iPhone, eh? This is, yes, this is a, yeah, this is an, yeah, this is an iPhone.
Hii si ya cool kid. These are real phone, man.
This is
This small money, these are just peanuts in the market. Hii ni maokoto. So let me tell you something, Mwafreeka, one thing I came to realize about life. You see, I've even gotten this from close friends.
Yes.
They'll come and tell you, oh, sorry. They'll even come and tell you that when I was suffering, I used to hate a lot. It's something that comes even from people you're eating within the same house.
Yeah, yes.
Bro, sa unateseka, let me tell you something. Sa unateseka, unaweza angalia hata brother yako, blood brother, who is doing well, unasikia vibaya. They say it's only your mother who cannot feel jealous of you.
So Yes.
Unanielewa? So saa ingine ukiona wivu online, you tell me at 40 years of age, ama 50, ama 30, ama whatever, what are you doing on social media hating on people, telling them that you're doing investigation and stuff? Where were you at your 20s? Why didn't you scam people and become rich? Unanielewa? At 50 uko bed sitter. So guys, today we are going to do an expose. Who the fuck cares about exposes? At 40 you should be Elon Musk. Don't know whether you're getting the point home. At 40 you should be at the ultimatum end of your success. Unanielewa? People at 40 are becoming presidents. Wewe unakaa bed sitter na microphone unataka kuexpose watu. Yani, why can't you focus on your stuff? Like, why can't you just focus on your stuff? There are ages where you get to in life, you decide to respect yourself. Not all of us will be successful. Unanielewa?
Yes.
But you can't be envious over people at 50 when your colleagues are even focusing on their family members. If you can't make it, then go back to the village and take care of your wife.
Yeah.
Unanielewa? Yeah, so when such old people see young people doing well, it's something. Bro, kuna ile tu. Even people meet me on the road or rather in clubs or somewhere outside, I'm chilling and they tell me, let me be honest, bro. You see these people hating on you? It's because maybe they didn't choose themselves well, ama because they are not doing well in life. That is why people will hate on you. At the end of the day, Mwafreeka, let me tell you something. People will talk.
Yes.
That is one fact. Hata wewe vile umekaa hivi leo, unapiga tu podcast yako, enda comment section.
Yeah, najua. Hiyo iko sake.
Utapata tu mtu anakuongelea kitu negative. So unajiuliza, mimi I'm just doing my work. Nimeita Kenyan Prince nikamuinterview hapa, si ndio? Sijakosea mtu ama nini? Huyu sasa ni nini?
Yeah.
Unanielewa? So it's very normal for people to talk.
So unasema nani ilikuwa ni shida na inamsumbua?
Bro, ni shida, njaa, umaskini, ongeza wivu. Bro, mtu anateseka, anateseka. Unanielewa? That is why most of the time you see, unaangalianga mtu unaona unaweza mfanya mbaya, unasema, ah, let me just shut up and focus on my thing. Yes.
Okay, but with your expose yake, because I remember I did a reaction video on it. I think shida ilikuwa nini? Because alikuwa naangalia time, I think alikuwa na cheki time hazikuwa zinaendana, simu inaanza.
Wacha nikuulize. Niko na simu 8, si ndio? Let's say I have a trade running here, I have a trade running here.
Yes.
I trade so many accounts, si ndio?
Yes.
Nichukua account hapa nimerecord video, trade zikirun, si ndio? Nikuja nichukue ingine hapa nimerecord video zikirun, si ndio? What's the mistake of me posting all these videos in one video? Maybe I just wanted to post one video ikiwa na all the trades showing off.
Okay.
I've traded different accounts at different times and I've posted. Mwafreeka, for this time I've been on socials and for the interactions I've had with people, people should have realized that I'm not a fool. I'm one of the most smart people, I'd say, who have ever existed in the country. One of the intellectuals nobody has ever seen. One young man who is making heads rise.
Yes.
One man who is making people talk. You understand? So people should have realized that I'm an intellectual. Sometimes you do things intentionally to see what people are going to say. Unataka kuniambia mi sikuwa na time? Is that what you want to tell me? That mimi sikuwa na time nikirecord?
Mi sijui.
Do you want to tell me for the 6 years I've been practicing the same thing, I don't know what people will talk about? Bro, let me tell you something. If I post something on social media, I'm posting because I want it to get numbers.
Okay.
Ama why do you post? You want views, right?
Okay, I understand.
That is where you're going to post this video, okay?
Yes.
And how do you get views? You usually get a good number of people following you up when you're controversial.
Yes.
That is a smart approach of social media. Unanielewa? So let's not assume like it's something I didn't know, it is something you're exposing. It ain't something you're exposing. It's like mtu kukuja kuniexpose ati amenitumia 60,000 nimtrade kablo. Unanielewa? Don't I know that is my name? Don't you think I have an option of giving you another payment method that you can pay that cannot trace to Raymond Omosa? I know I even have companies that you can deposit money to. Sawa? The fact that I'm bringing it out to come out as if it's me, I know sometimes you might lose the money and we let on social media useme, you know, this guy did this and that. I know. But who is exposing the illiteracy? It's you. Because at the end of the day, you coming to tell me that, oh, you know, I sent you 60,000, you traded and lost, and I should have my money back. Bro, hata unipeleke in a court of law today, nitawambia this is the agreement we had, this is the trading account, and the money was lost. If you're willing to take a risk in business, then take a risk. Unanielewa? So I'm not hiding myself. Mimi si mtu wa kujificha. That is why naweza peana physical location yangu. Naweza ambia watu niko hapa na hapa. I'm one guy who usually says where he is. That shows how genuine I am with my business.
Yes.
So mtu asikuje kuona ati hii ni expose ama nini, kuna kitu ilikuwa imefichika inafichuliwa. No.
Okay, but sasa nini, kuzwe bado nimebring up history ya losses. Watu wakilia hivyo, 'cause kuna sauliaga wamepoteza school fees, wamepoteza rent, wamepoteza business capital, 'cause ulikuwa umewapromise returns hivyo, you don't feel any type of way for them?
Bro, let me tell you something. That is why I've already told you, you'll always caution someone and tell them that the risk is involved. Not everyone loses. Unajua pia hiyo, sijui mbona the negative side is usually a major point of focus.
Success stories ziko wapi?
Watu wako successful. Huyu rafiki yangu nimekuja hapa na hii is a success story. Niko hapa na rafiki yangu and he can even open a trading account and show you success. Success stories ziko ni vile pia watu wakikuanga successful, unajua si kila mtu utakanga kuwa loud na success.
Yes.
Most people actually when they become successful,
Wanaenda chini ya maji.
sijui kama ushaijua. Bro, there are a lot of success stories. Niko na wamama Westlands wana trade kwa ofisi yangu wako 40, 50 years of age. Hata sasa ukienda wako. People trading, bro, mtu ameuza shamba Karen ana trade. Sasa ako ofisi.
So siku moja tukuja ofisi tuone.
Kuja.
Yeah.
Kuja. People don't want to focus on the positive side. People don't want to focus on how many lives have changed. Bro, have changed lives. Only that it's never a major point of discussion. Unanielewa? It's always what will bring him down. Hata ukienda kwa hizi interviews, hata wewe leo sijasikia ukiniuliza success story. Imeanza tu. Tuliona mtu akicomplain.
Azizi, usi, wendo.
Ndio nasema that is usually a major point of focus kila mahali. Mtu alicomplain. Sijaisikia mtu akiniambia, credit to this one. Unanielewa? Kuna
Shida ni vile tu umesema, shida ni hizo success stories. Nishaona wase wakicomplain, wamepoteza do akitrade na Kenyan Prince, basi sijaona msee ametokea nimetengeneza do nikitrade, na si wewe peke yako, apart from wewe ni any trader worldwide.
bro, kila trader sijaiona mtu mahali kuna positivity, but let me tell you the truth.
Yes.
Me, I'm sure, and I swear before the living God, I'm a God-fearing person. Either directly or indirectly, I've transformed many lives in a positive way than a negative way. Hiyo niko sure, 100%. So let's not focus on the negative side of the thing all the time. Unaelewa? Tuko pia na positive side yenye inafaa ikuwe focus.
Yes. Okay. But since ulikuwa umebonga juu ya anaitwa nani, Truth Watchdog, na ukamchomea, unasema that anateta hivi juu iko broke.
Simchomei, si ni umaskini bro. Kwani namchomea ama ni ukweli?
Yeah.
Truth Watchdogs ni maskini.
So kitu moja yeye usemaga juu yako, yeye usema hautembeagi na number plate 'cause anajua ikikuwa searched itapata haiko under Raymond Omosa.
Juzi si nimeonyesha number plate zangu. Si juzi nimeonyesha number plate zangu NTSA. Gari zangu NTSA.
Oh.
Bro, mi sipendi plates juu plate inafanya Germany inakaa.
Oh.
Sijui kama una get.
But hiyo unajua una break Kenyan laws, eh? 'Cause Kenyan laws ina dictate unafaa kuwa na number plate kwa barabara. Unajua hivyo?
Najua.
So kwa nini uvunje sheria?
Juu mimi si criminal.
Zi, but unaweza eka zile.
Kenyan laws na wakingi kwa maskini. Mi si maskini again. Sijui kama unanielewa.
Eh, damn.
Nakwambia ukweli bro, tuambiane ukweli. Una get? Kenyan laws work kwa maskini. Mi si maskini. Sijaibia mtu ati na gari nitoroke. My cars are wrapped, they stand out, it's identity. The major purpose of a number plate is identity.
Yes.
So mimi niliona kuliko plates wacha niweke outstanding wraps for identity. Gari yangu leo hata ikapita hapa Mwafrika, so utajua ni Kenyan Prince. Tuseme ukweli.
Okay.
Almost everybody will know this Kenyan Prince. Out of 5 people around, one will know this Kenyan Prince, right?
Yes.
Good. So identity is already confirmed, it's me. Unanielewa? So me, I don't need plates on, bro. They make the cars ugly. Unanielewa? Either way, sawa, either way acha niongelee kitu ingine before nisahau.
But plates are worldwide. It's not a Kenya. Yes.
Kama hazisomi Kenyan Prince, labda nichukua gari na nikachukua nao loan nafanyia biashara. Kwani bro, how many politicians, how many businessmen wamechukua gari kubwa unachukua? Actually, that is an idea I'm giving out to people. Buy a very expensive car worth, like right now I'm buying an expensive car, unanielewa? Buy an expensive car, enda kwa bank, chukua loan nayo. Hiyo loan tumia kufanya biashara. You're driving a nice car, you still have money for business. Isn't that a good idea?
Okay. It's a good idea till the bank watakuwa kikupatia na rate gani? Si of course wanakupatia na rate mbaya.
There is no problem of paying back interest. If you are afraid of loans, you are afraid of success. Unanielewa? For those business people, or rather people who are interested in business, who have done research about business, most, up to 99.9% of successful businessmen in the world, they are full of loans and debts.
Yes.
Sijui kama unanielewa. Ni ngumu sana bro na do yako kwa mfuko ati utakuwa successful unless wewe ni forex trader.
Okay. Damn. But sasa nini, vile umesema hizi rules hazi nini na umaskini. I think pia kuna time ingine ulikuwa involved. What was it? Kuna mtu alikurecord mkiwa na karao fulani, sijui mkidu nini. I think there was like a traffic thing ilikuwa imehappen.
Yeah.
So in such scenarios, do you still say that the law ni for maskini peke yake?
You see, let me tell you something again. Okay, where did it go? What was the ultimate end of that thing?
I don't know.
Wacha unaona Kenya, it's only the poor who loses. Ni maskini hupoteza. Naelewa? Kama uko unajielewa vizuri, bro, what is the worst that can happen if I walk without a number plate? Sijaibia mtu, sijafanya anything, sijakosea mtu, I'm just going without a number plate. What is the worst that can happen? Take me to a court of law, nilipe fine 5,000.
Yeah, papa.
Then again kesho nikuje niende bila number plate. I can pay 5,000 every day for the rest of my life and nothing will happen. Unanielewa? So ni maskini tu ataumia. Tungesema sina hiyo 5,000 ndio ningeumia umia, unaelewa? Lakini mimi si complain, niko na 5,000.
But what if tukuje tupate a very serious NTSA na waanze a true crackdown? Because this is not even about you, this is about everyone else. There's a reason why number plates exist all over the world. It's not a Kenyan thing, it's a worldwide thing. And even Germans wakitengeneza hii gari walikuwa najua itakuwa na number plate.
When we
Yes. So what if there's a serious NTSA wakuja wa insist? So what would you do? Would you leave the cars at home ama would you still drive them?
No, I can put plates on ikikuwa serious. Unaelewa? Lakini sahii bora tuna survive, ishi tu vizuri na watu and everything flows.
Oh, okay. And so yeah, so hii yako na huyu msee anaitwa nani jo? Truth Watchdog, of course, ye alisema that lazima aend up amekuexpose. So kitu ingine pia alikuwa na tarajio yake ni keja. Anasema keja ni alikuwa anasema keja ni Airbnb.
Buda, wacha nikuulize. Kati ya BNB na rental ni gani cheap?
Of course rental.
Basic common sense. Hapa hata sihitaji kuexplain anything.
Juu kama nimekuwa kwa hiyo si Airbnb, mi you know me, I stream every day, si ndio?
Yes.
So unaniona kwa hiyo Airbnb daily. But then it means I'm rich, my guy.
Okay, yeah.
Kulipa BNB kila siku, buda, na unajua BNB yangu ni 4 bedroom, alafu ni mansion, alafu si mchezo, ni kitu ingine kubwa sana. So unaweza imagine mansion BNB kila siku ni ngapi? Haiwezi kuwa chini ya 10,000. Hebu imagine sasa 30 days ni how much?
Yes, najua.
Nimekuwa huko mwaka 2.
Yeah.
That is a lot, man.
Oh, okay. Okay. So alafu nini, kwa nini as forex traders new feel lazima mu expose the lifestyle? But the lifestyle I mean.
Bro, mimi, by that, let me clarify something on that. I am not exposing lifestyle because I'm a forex trader. Mwafrika, you've known me maybe for a short period of time after nimeblow up na forex.
Yes.
Mimi, I've posted myself nikiwa nimeekwa na dem yangu then kwa bed sitter. I used to post myself in that bed sitter.
Okay.
Nikapost myself nikilala njaa, nikaenda social media nikabeg for food, nikapost myself nikisaidiwa, nikaomba mchango before these people. Why do you feel bad when I'm posting myself driving a Mercedes? Mbona hiyo iko issue sasa sahi? Mbona mnataka, ndio nauliza, why do you want to see the life I'm living now? You don't want to look at me 3-4 years huko nyuma. Unanielewa?
Yes.
So mimi, social media was in me. So ni forex imenipata. So I'm not exposing my lifestyle because I want to flex ama something. Me, I'm exposing my life because I want to be a motivation to someone out there mwenye anataka kuona journey ya mtu kijana mdogo mwenye amejituma and is headed somewhere in life. So let's not assume that, oh, Kenyan Prince is here to flex.
Okay.
He wants to show us that he has a Mercedes. You know, so many people have Mercedes. I know, bro, people have money. People in Karen, people in Runda, they have money more than I do. Fine. But I'm being a motivation to someone out there who wants... Bro, I've lived in iron sheets house paying 1,500 shillings rent.
Yes.
I was never ashamed of that. I could comfortably tell people that I live in iron sheets house. I'm paying 1,500 shillings rent. Sindio? Why don't you want me to post my BNB? I'm paying 10,000 a day.
Okay.
That shouldn't be an issue. Yes.
So to come back to story ya forex and story ya back end, sijui when mtu uko confident enough na back end yako kuonyesha say this is how I do, ama unaogopa?
Bro, mi huonyeshana. Me, I usually show off.
Okay, so tabonga juu hiyo, but before hapo wacha to rewind sasa, wacha try ku understand Raymond Omosa. How does Raymond Omosa turn into Kenyan Prince? Yes. So before that we'd have to go back in time. Uli grew up wapi?
Nimegrow up Kisii.
Kisii. Yeah.
Huko Nyaribari Masaba.
Which area ya Kisii? Oh, Nyaribari Masaba.
Place inaitwa Gesusu hivi.
Oh, a family of how many?
In my family, mi tumezaliwa mimi na brother yangu.
Okay.
But it happened my mother gave birth to us tukiwa wawili. And she was in high school then. Mamangu alikuwa anapenda kurukaruka ni kama.
Oh, okay.
So alituzaa kama ako bado kwao.
Yes.
And it happened we didn't get to know even how our father was.
Oh.
Yes. So sisi tumelelewa na nyanyangu. Like the mother to my mother is the one who brought us up.
Okay.
Yes.
And who's the elder one?
I'm the elder one.
You're the elder one. Yeah.
Yes.
Brako mdogo iko how old?
Ni mkubwa. Is 20. Anakaa hapa tu karibu na kwangu hapo Ruiru. Yeah.
Oh, okay. And so how is it being raised by your grandma? How's that life?
Bro, I've grown in the toughest life. Yenye, singe imagine kama leo I could sit before people stop heads and tell them, shut up, I'm talking.
Okay.
Understand? So I've grown up in a shitty, poor life, like maisha ingine mbaya siwezi taka hata kufikiria.
Hiyo ndio nataka to go. Hiyo nataka tagro because that's what inspires people.
Una get? Nime grow life yenye.
Like,
There is a story I was telling people. In 2010, I was sent home fees for a whole term. True story.
Yes.
Whole term. Bro, unaingia hivi August, wanakutuma home unarudi January. But I was one of the sharpest students who have existed again.
Okay.
So, mi time nimerudi shule 2011, mwenye shule aliniambia, since you are a very bright student, I used to top even in the county.
Okay. Okay.
So the owner of the school told me, since you are a sharp guy, let me just offer you a scholarship. Mwenye shule, it was a private school, inaitwa Ribatela Academy.
Ulikuwa chuo gani? Inaitwa?
Iko place inaitwa Masimba huko Kisii. Then I was offered a scholarship to do my entire 8 years now, the remaining 4 years in school, for free.
Okay.
So mimi nimesoma kutoka class 4 mpaka class 8 bila kulipa school fees, and school fees was around 20,000. We couldn't afford that. It was a lot of money for my grandma.
So hiyo class 8 ukapata, what did you get?
432.
432. Ukaenda seko gani?
Yes. Nikashindwa kwenda seko, bro. Sikuwa na do.
Oh, okay.
Ndio mtu akanichanua Equity Wings to Fly. So nikakuja Nairobi for the first time kutafuta scholarship ya Wings to Fly.
Ya ndio uende seko.
Niende high school. Lucky enough, cut the long story short, nikapata Wings to Fly.
Ukaenda seko gani?
Nikaenda Nyambari High School, iko Kisii.
Oh, Nyambari.
Nyamira County, you know the school.
Ah, sijui but
Kuna shule huko Kisii, a very nice school. So I did my KCSE in 2019.
Oh, I got what? Great.
A plain 83 points.
Oh, A plain 83 points. Okay, that's really good.
Yes, not stolen, my brains. Na shule sikuwa ikuwa na kitabu. That is how tough I was.
Okay.
Anyway, so after hapo nikaingia Nairobi.
Alafu sasa ulikuwa
Life was tough, huna wazazi, umefika age yenye hufai kusumbua nyanyako.
Sawa, wacha tukifika Nairobi. Iza jo nataka tuconcentrate hapa kwa childhood, yes?
Eh?
So umebonga juu ya hii life ilikuwa ni life ya shida sana. So au semaga as a kid there's that moment that a kid realizes, you know what, we are poor. And so unaanza kuunderstand the concept of money, you understand?
Yes.
So unaweza sema ni at what moment in life did you realize mko poor? And
Bro, unaona mimi, unaona ukiwa huko ushago unaanga hata haja na umaskini ama uko poor ama uko nini.
Yes.
Haja yako ni umerusha ndege mawe, umeenda shule ukamaliza, ni hivyo. When I go to high school, sasa nikaanza, mi nilikuwa napenda sana masimu.
Yes.
Hata nilikuwa napewa pocket money na bank nanunua simu. Nilikuwanga na hii pressure wase wametoka tau.
Yes.
Naelewa ati huyu msee ametoka Nairobi ako Instagram. So nilikuwa nanunua hadi simu naenda nayo shule juu nataka kufungua Instagram nione ni nini. So for the first time actually in high school is when I learned about people doing forex and they are rich.
Yeah.
No, nikaanza kuona kuna tu vijana hata hapa Kenya. Msee anasema yeye ni forex trader anaendesha Mercedes. Buda sasa unajua high school vile kuna ile exposure wasee wametoka different parts, unasikianga tu hii nini, oh kuna huyu msee anaendesha nini. Pressure ikaanza kukam. So mi nikiwa shule nina hapa tu, mimi nikitoka shule naenda tu kutafuta do.
Yes.
Unanielewa? Kwanza in my academic journey, me I wanted to be a doctor actually.
Okay.
So nilikuwanga ule msee focused. Sa despite wewe unaona ni ule msee unasema mi nikitoka shule, si ule wa kuambia watu. Kwa akili tu unajiambia yenyewe mimi naenda kutafuta do. Unaona? So mi najua nasoma nikuwe daktari, nikuwe na pesa mingi. So after nimepata hii exposure ya wasee nini ukiwa form 2, form 3, nikaanza kuona yenyewe watu, mtu anasema anafaa forex anaendesha Mercedes.
Yes.
Ni kama naenda kutafuta hata hiyo mimi forex nifanye. So mimi that is where I created an interest in trading.
Okay.
Karibu hata niache shule, bro. Nilikuwa nakuwa expelled, suspended so many times because I was doing research into people's lives who were saying they are doing trading and stuff. So mimi trading ikaanza tu kustick na mimi, kustick na mimi. Though hata after kumaliza form 4, siku go into trading direct. I still wanted to finish my academics before ni go to the trading juu ya lack of school fees in university. Now you want that lifestyle.
Yes.
People in campus are dressing well. Girls hawataki kuwa associated na wewe because you coming from, unaelewa what happens in campus.
Yes, and I understand, yes.
Mademu wanataka wase wamejaa nini. Hey, bro, mi nikasema mi sitaendelea na hii campus life juu hata sina msee home wa kunisupport.
So ulikuwa umeenda kampo gani?
University of Nairobi.
Uko na study?
Nilikuwa nafaa kwenda kufanya Bachelor of Medicine, lakini nikaona med itachukua most of my time since niko na ile pressure, sina do nini, nikasema acha nifanye a lighter course.
Yes.
So I decided to opt for economics.
Yes.
And again pressure nilikuwa na kubwa, sikuwa nataka kwenda campus yenye si main campus.
Oh.
So nilikuwa natafuta course yenye iko main campus.
Okay. So kitu pia naweza taka kuunderstand juu ya life yako, vile unasema that ulikuwa raised na grandmother, mother yuko kwa equation at any point? Ulikuwa unajua huyu ndio madhangu, ama at some point ulikuwa nafikiri grandmother?
Nilimuona nikiwa mdogo, si nimekwambia alidedi nikiwa mdogo.
Oh, your mama alidedi?
Kitambo bro, nikiwa huko class 1, 2005 6 huko.
Oh. Yeah. Nili happen?
Buda hata sijui hiyo time wewe niambie uko 4 5 years old. Unaelewa nini?
Yeah. Oh, okay. So Buddha haujuagi Buddha ni nani?
Sijaijua bro.
Hata bro wako hajui Buddha yake?
Kama ako hapa nje anaweza jitokeza at least nimjue.
Oh, saizi unajua ni rahisi ajitokeze. Akiona benzo imepita, you go, that's nice.
Mi na assume alidedi.
Oh, Oh, okay. Alafu sasa tukicome back to story za kampo, of course kompata A, unafaa kuja kudo medicine, unaamua kudo econ.
Econ ndio nikae tu main campus.
So econ inakuwaga wapi? Econ inakuwaga ni main campus ama econ iko si Lower Kabete?
Econ iko main campus. Uh-uh. Iko main campus.
Oh, Lower Kabete niko commerce. Main campus kuna stay?
Ni commerce na business.
Uko na stay hall gani?
Buda, sikukaa hall hata siku moja. Mimi sasa, one thing about me, nilikuwa affected sana na pressure.
Yes.
Mi nilikuwanga nataka kuwa ule mse ana stand out. Sa, kuna uncle yangu stay Nairobi, nilikaanga kwake few days, nikaanza sikuji home mapema, unaelewa?
Yes.
So nilikuwa nafika home saa 4 usiku. So unajua kwa mtu pia ukikaa uwezi, hakuna venye bwana wa familia ataingia alafu wewe unakuja saa 4, unaona? Kwa kuwa na disagreements nini, nikatoroka. Nikaenda kukaa kuzunguka tu street. Sasa nikaachana shule. Nikaanza tu kuzunguka kwa street. In fact nikaanza kuomba. Unaget ile yenye unapata gari unaiambia. Unajua mimi nikataini kama unaniona.
Yes, nacheki.
So nilikuwa mtaini. So nilikuwa napata gari namwambia, "Hey, me I'm a very smart student. I don't have fees to go to the University of Nairobi." Pia umetoroka kwa msee, so hawezi kufacilitate anything. So can you kindly assist me? Sasa nimetoa hadi copy ya results zangu za KCSE.
Oh.
So I'm a very good person when it comes to presenting myself. So I could convince these people. Mtu anakupea hata 40 bob, bro. So mimi again sikujiinvolve na drugs.
Yes.
So mi nilikuwa tu naokota. So that is how nilipata maokoto za kuingia kanyumba ka mabati ka 1500 huko Kangemi.
Oh. Oh, so ulikuwa unaishi Ungem? Kangemi, eh?
Nilikuwa naishi huko Kangemi. Ukienda hivi on your right uingie ingie, kuna huko chini mahali kuna nyumba za mabati za thao 1200 1500. So mi niliingianga hapo moja.
Oh.
Na sasa my grandma used to support me. I used to tell him, oh, this uncle of mine is bad and stuff, unanielewa? So kama alikuwa na kagas, so unajua kale kagas ka 3500, nakumbuka akiniambia niende nichukue home.
Oh, okay.
So sasa at least unaona, nikaenda nikachukua kagas, nikarudi Nairobi.
Yeah. So hii nini, hii gas ya 35, it's easier yeye mwenyewe aitume than wewe uende kuichukua. Ukienda kuichukua ni expensive.
Buda, mi nilikuwa na reason ile kienyo, una get? Sasa hiyo time nimenunua kasimu, nimeanza kung'ang'ana vitu tu za online. Kulikuwa na vitu kama C note, referral links, kulikuwa na kuuza data fake, una get?
Yes.
Pata mtu anakuuzia data hakuna, unauzia watu wengine. Kulikuwa na fake odds, saa ingine una bet unakula, una get? Kuna tu zile vitu unapata comrades tu wana try.
Yes.
Umekuja umesikia kuna kampuni gani inapita inafanya promos, unawaingia commission, una convince watu wakiingia unapewa kama hata $5 commission, unanielewa?
Yes.
So ungeokota 500 800, umefika ushago umerudi. So mi nilikuwa msee outgoing, msee trying.
Oh, okay. But nini, kuna kitu nilikuwa nimekuuliza. So kampo ulistay kwa hall, one of the halls ama?
Sikuwa stay kwa hall. Bro, nilikuwa nazisikia tu. I remember nilikuwa tuna mimi sikukaa campus siku mingi.
Kuzo siku more affordable than kuishi outside kampo.
Juu unajua sisi China time yetu ya kujoin campo ilikuwa online classes. Online classes, COVID.
Oh. Oh, juu ya COVID.
Yes.
Yes.
So mimi nilitafutanga hostel hiyo line nikapanga nini. At the end of the day sikuingia hostel.
Oh, okay. And then at what point do you decide now naingia forex kabisa?
Hii time yote si ati sina dream ya forex. Bado bro, kile kitu nafanya kuna kitu ina kick in inasema forex. So after the first time nimepata simu, mimi tu niko ma YouTube nataka kujua ni research about forex. So I'm getting the knowledge. Unajua unapata knowledge but it's confused.
Yes.
Unakuja hapo unasikia PP is with this, mwingine anasema PP is this, but you are interconnecting things. Una get?
Yes.
Kuna vitu zina relate. Bado na learn but sina doneza fund. Una get? So after nimekaa Kangemi, I went to Thika. I went to Thika. I used to have a girlfriend mwenye tulikuwa tumejuana kutoka high school and stuff.
Yes.
So I went to see her. Unaona? Nikaget kujuana na dem mwingine. Sasa this is now around 2021. Unaona?
Yes. Yes.
2020 ni time una trend yote nini. 2021 nikakama across the Amo family. No za Diamore.
Yes.
Yes, nikaonanga YouTube. They were flaunting, this is the amount you earn from YouTube and stuff. They're like 15,000 shillings. Then bro, I could think of 15,000. I think, aye, bro, 15K, when billionaire, what? 15K?
Then nikasema sasa the only thing I'm doing, I'm opening a YouTube channel.
Oh, yeah.
So after nimepata dem nikaona ai, sinishikane na dem tukue familia. Then I was like, sasa hiyo ni around April 2021.
Yeah.
Nikasema tukishikana na dem tukue familia, hii kitu itajipa, tutalipwa na YouTube. So me coming to social media the first time was on YouTube. So mi nilikuwa tunajua YouTube.
Iko Nini, najua mwaka ni mpya lakini injili ni ile ile, LemFi. So kama uko US, uko UK, uko Canada ama uko the UAE na unatry kutuma do Kenya, baki umechangamka, ingia LemFi, utabaki umepata the most competitive rates. Lakini apart from that, on your first transaction ya $100 or more utapata a $20 sign up reward. So unangoja nini? Baki umechangamka, chap chap, ingia LemFi. LemFi, international payments for everyone. Iko Nini. So mkafungua channel.
Yeah, YouTube channel. So ulikuwa uniuliza from Raymond to Kenyan Prince. Sasa hapa nafikiria hii familia sawa nimefungua. Naita nani? Raymond family? Hapana. Nini jina gani naweza kula?
Oh.
Nikasema Prince. Prince is a nice name. Prince family, yes. Nikasema Prince family.
Oh.
That is why I came up with Prince from nowhere. Nikasema tu Prince, Prince iko sawa. So mimi juu sasa ni Prince family. What am I gonna call myself? We are in Kenya. So how about Kenyan Prince?
Oh.
African Prince nini? Prince Kenyan Prince.
Kenyan Prince.
Settle on Kenyan Prince na nikasema ni hivyo. Prince family ikapanda YouTube. That time I remember their family called the Summer Family walitrend na prank yao ya HIV prank on my girlfriend.
Yes.
I called them to my place. So na nimepata dem, nina controlling to deals twangu 1 2 nini. Nimetoka ile nyumba ya mabati, nimeingia Ngara bed sita. Nilikuwa nalipa 8000. Sasa nikasema life imea. So video tunashutia kwa bed. Bro, nyumba ni kubwa. Bed sita ilikuwa imefika kama kwa hiyo kamera hivi. Kitanda tu na sinki ya vyombo ni hivyo na choo. So mi niko sawa, naona nimemake it juu nikimagine Comrade University of Nairobi anakaa hostel.
Yes.
Hiyo time niko 19. Mi najiambia buda, mimi nimemake it.
Oh, okay.
Una get? So that is I got to socials. Nikaanza kushoot video. Nilikuwa naomba, I used to have a nice neighbor. Alikuwa na Camon 40 then. So hata dem yangu hakuwa na simu poa, alikuwa na kavivo fulani akakuwa na storage. Mimi nilikuwa na tule tusimu tu Tecno tu 5,000. So we used to borrow the guy a phone, tunashoot video ya YouTube, tuna transfer kwa laptop yenye huyu dem alikuwa amepewa na babake, inakaa generator bro ya 1920. Video ilikuwa ina transfer hata siku mzima na ikifika jioni ina cancel. So kesho lazima tena mwende huyu jamaa kama ako available mtransfer.
Oh, yeah, yeah.
Unanielewa? Unajua anahitaji kutumia simu, so most probably mungoje akilala. Saa ingine mnashoot hiyo simu yake inajaa inakata video. Nakwambia kitu hapa before, si ndio? So kama hayuko tunatumia Vivo ya huyo dem, quality hata ukienda YouTube yangu teremka chini uone.
Oh, quality inaenda juu ikienda chini.
Quality unadhani ni watu wa 1960 bro. Unaelewa? Tunashoot video, tunashoot 3 minutes, tunakata, tunatransfer kwa laptop, tuna delete, ipate storage, tunashoot another 3 minutes. Tell me, shooting a video yenye umescript, a false prank you've scripted, 3 minutes unaikata. Go and check those videos are there. That is what I'm telling you, when you see me posting right now, don't feel bad.
Yenyewe.
Unanielewa?
Yes.
Sasa unaelewa pain yangu mbona?
Sana elewa pain. So yeah.
Bro, all that hustle, unapata 400 views YouTube. Juu quality ni mbaya, hakuna mtu anakujua.
Hiyo najua.
Siko TikTok hiyo time. Sijua hata Instagram ni nini. Hakuna mtu anajua Kenyan Prince. Naenda naangalia online, naangalianga kina Presenter Ali na watch nini.
Yes.
Naenda naambia Presenter Ali, bro, Ali can tell you these stories.
Yes.
Bro, mi najua siku moja nitakuja kuwa mnoma. Si unipe tu interview, at least hata watu 10 kutoka channel yako wanifuate. Ali ananiambia mwana iwezi.
So yeah, hii 400 views hata uliweza kumonetize kweli?
Bro, let me be honest.
Kumonetize your channel?
I did YouTube since April to December. Actually, nikiendelea na YouTube before nifike hapo. Sasa unaona msee umeweka akili yako yote ukijua YouTube utaomoka.
Yes.
So nikaachana hata na mastaff zingine mingi nikafocus na YouTube. Kikaniramba. So nikashindwa hata kwa 4D rent ya 8K.
Oh.
So nikahave kutoka kwangu nienda kuishi na huyu dem yangu then kwa bedsitter yake yenye babake analipa rent.
Yeah. Ooh, eh.
So from that around May hapo sasa ikiisha mpaka December. That is 2021.
So unaishi wapi? Hii bedsitter yake iko wapi?
Ilikuwa Thika.
Oh, okay.
Sasa huko ndio tulikuwa tunang'ang'ana, tunashutia video hapo.
Hii time sasa umeachana na UON ama?
Hiyo time sasa nimeachana na UN, nimeamua acha ni focus na YouTube, nitafute pesa. So that is where the struggle began. I'm still learning my forex things and trying here and there.
Yes.
Nikijaribu kutafuta mentor, nikijaribu kutafuta mse atani show, unaelewa? But generally nimefocus na hustling part, especially YouTube. So siku monetize actually. So 2022 ikianza, nikadiscover TikTok.
Yes.
Nikajua TikTok mtu ana trending haraka. TikTok kuna gifts. Nikaanza kushoot TikTok videos za couple goals.
Okay. Na wewe na huyo dem.
Sasa nilikuwa na shooting na huyo dem.
Eh.
Ukienda YouTube hapo TikTok huwezi zikosa. So bro, nilikuwa na post videos kama 120 siku. 120 videos a day.
Yeah. Like that's like 5 videos per hour.
It was that serious. Nikitafuta ya kutrend. Not 5 per hour.
But sure.
Within that 1 hour, I'd done 120 videos.
Oh, yani one minute, 1 minute haraka haraka. 30 seconds.
Hivyo, 15 seconds, 15 seconds videos. Mi sijai hata sahi sipendi video imepita 15 seconds. 120. Go ask someone to confirm for you in the draft. So ndio nakwambia leo ukiona nikiflex life, mtu asiniulize. Juu kama nilikupostia videos 120 nikiteseka bro, mbona hutaki nikupostie mbili nikiwa nakula vizuri?
Oh, okay.
Unanielewa? So one thing about me bro, me I'm a go-getter. So nikaanza kupata hiyo audience. Yo, watu wanapenda sana content za couple.
Yes.
So hiyo time si ni maskini bro, watu wakaanza kutuambia, oh, we started getting fans in the US. Wapata gifts. Mtu anakuja anawaambia, oh, naona life mnaishi nini. Bro, I even got somebody who bought me seats.
Oh, yeah.
Unanielewa? So nikaunda rapport. Mi nilikuwa na rapport, wachana sasa hivi vile nimeunda pesa watu wameweza. Mi nilikuwa na rapport mzuri sana na watu bro, and I used to relate with them really well.
Yes.
So I could be supported. Sasa nika move into another house in Kahawa West, a one bedroom. So nilikuwa nalipa hiyo 10,000, ilikuwa chini.
Bado kuna huyo dem bado?
Hapana. Dem ali give up on the way, akaona ni kama you're not getting to the destination and I have a fine mubaba with a better car.
'Cause niko sure. Eh. Eh.
So she decided to quit.
Couple goals, eh?
Yeah.
Hiyo ni own goal.
Ikakuwa on goal bro. Anyway, cut the long story short, nika move in to another one bedroom Kahawa West.
Yes.
Nikaanza kusukuma hapo YouTube zangu nini. Sasa hiyo time nika monetize YouTube yangu. The first
So saizi unaita nini? 'Cause kumbuka originally nyinyi ni watu wa couple goals.
Kenyan Prince, sasa ni Kenyan Prince show.
Oh.
So right now it's about me. Na si posting actually, I'm not even in, I can even sell the channel. But bado analytics zangu ukifungua bro, people go there to stalk me to date.
As in
So yeah. So sasa si nikaanza life hivyo.
Yes.
Sasa nikaanza kupata sense of direction. I started showing off to people my skill.
Yes.
There are people who believed in me. Because again, it doesn't need you to show off this. Bro, nikikaa hivi na wewe chini nitajua Mwafreeka is a smart guy, he knows what he's talking about. And I started convincing people and bringing them to forex.
Okay.
Telling them that unisupport, unipeange tu pesa ya bure, situwekeleange hapa, to trade, trade, ikitoa dosi tutakula nawe. Bro, there are people who believed in me till today. We are trading with them. Unanielewa?
Yes.
So mtu analeta do, unaekelea bro, good luck, $2,000. Ukianza kuunda 2,500 to 300 nini, si life inaanza ku uplift.
Yes.
And that is now where my growth came in so fast. Jo, mi nimeunda do mingi 2024, 2025.
Oh, okay.
Si miaka mingi. Na hivyo ndio nilianza kushine sasa.
Oh, so but kile sija understand ni hii time yote, of course you are a full time content creator. Una study YouTube, una study forex at what point?
Unajua bro, content ukishoot content upost ni hivyo. What are you doing the rest of the day? When shule ufanye anything, unaelewa? Bro, sasa hata nikaanza naokota gifts TikTok usiku. People who know me, they know I don't sleep even to date.
Yes.
Mimi mtu wa 2-3 hours nimerudi mboka. Unanielewa?
Yes.
So nimeokota TikTok gift usiku, nalala tuseme uko saa 9, saa 10, saa 3 nimeamka. Saa 3 mpaka usiku bro, nimeshoot video zangu 200 within 2 hours. The rest of the time ile do niliokota usiku naekelea market.
Yes.
Saa ingine inaenda, saa ingine inajipa. Hivyo tu consistently. That was my timetable, that was my rule.
Yes.
Yes.
Oh, okay. And we still come back to forex, but one of the things ile ulisema interesting ni So uli drop from UON, yes?
Yes.
But since wewe ulipataga A, unataka bado kurudi chuo. So nataka kurudi, kutaka kurudi chuo, nataka kurudi bado UON ama?
Bro, honestly, I've been interested in the medical field.
Yes. So
Right now hakuna kitu ati naweza taka kwa life yenye sina. Unanielewa? I'm loaded as fuck. But mi na feel hiyo haja ya kurudi shule.
Yes.
Sirudi UN. UN is a lot of work and a waste of time.
Yes.
Naenda private university like Mount Kenya.
Oh, okay.
Ni pursue degree ya nataka kufanya sana dental. It's something I feel like niko attracted to.
Yeah. Oh.
I've been in the dental field and I know what it has. Unajua kuna time nitakuwa mzee hivi nataka tu nikuwe referred to as Dr. Raymond Omosa isikuwe it was a waste product of going to school and the school didn't also play a part.
Oh.
So yeah, soon utaniona tu nimevaa uko comrade, lakini tofauti ni vile mi nitakuwa naenda shule na Mercedes, si nduthi ama mguu ama matatu.
Yeah. Yeah. So kwa nini unataka kustudy dental? Why dental?
It's a nice field. Dental has money. You know, me I'm money oriented.
Yes.
So major reason ni dental has money and dental is not a lot of work. Yes. I can do my forex and my dental thing easily. I've been working on my dental formula for the longest time.
Ulidiscoverje dental iko na do? Yes.
So I've been a major, maybe niko na two shares mahali na hujui. So yeah, nimekuwa kwa hiyo field. Ninajua. Si unaona meno yangu ni very perfect.
Yes, hizo unajua vile umesema hivyo ndo nachekijua meno ni white.
Uone meno yangu ni si ordinary.
Ni white, yani ni perfect kabisa.
Niko na perfect. Hii ndio inaitwa expensive smile.
Yeah, ndio nacheki hicho.
So I've born an expensive smile.
So hii ilikuwa ni nini hizo, ni veneers ama nini?
Meno yangu ukiangalia kitambo hiyo sasa nakwambia ya TikTok videos, tafuta video online, ilikuwa inakaa hivi.
Yeah.
Ilikuwa inakaa hivi spacious, inakaa fork jembe.
Yeah.
So hii ni kuunda, nimeunda tu hivyo.
Oh.
So it's an interesting field, bro. I can fix my smile and so msichana ananiona tu hivi anasema,
So imekucost, ilikucost do ngapi kuifikisha?
over 1 million. Over 1 million Kenyan shillings.
Yeah.
Around 1.2.
Oh, 'cause veneer moja waga ni ka 35K, eh?
And I've done the best.
Oh.
Unajua kuna kuanga na pia vile kuna grades, tuseme kuna the brightest, kuna hivyo. Na prices zina vary hivyo.
Yeah.
Na unajua mimi nilianzia braces, ndio nirudishe kwanza meno irudi in shape.
Yes.
Elewa? So it has been a process. Ni journey pia.
Oh. So like hii time yote ukido sasa ndio ulifeel like damn, maybe I should do dental surgery.
Yeah, I feel ni tamu tu.
Oh, ndio ulikuwa unazidu wapi?
Imperial Dental Clinic Utawala.
Oh, so ulikuwa unaendaga like uzidu zote at the same time ama like veneers uliduaje? Ama ulikuwa unaenda kidogo, at least you have to see how it looks.
Veneers nilikuwa kwanza na hiyo fear.
Yes.
After braces nilikuwa na hiyo fear, so nikasema acha nifanye jaw moja. I know what it feels like. Kama nitashinda kula and stuff.
Yes.
Then I later on did the other jaw.
Oh, okay. Yeah, damn, because that's an interesting field. Like a lot of people, I rarely hear anyone talk about dental surgery as their dream.
Very, very interesting, bro. That is where money is. Kuna pesa. Sasa unaona wapea pia idea hapa.
Yeah. Na dental surgery itakuchukua how long kustudy?
3 years. 3 years bro, 3 years una run hospitali yako ya meno comfortably. Yeah.
Oh, kama ni dental surgeon tuambie jo kama ni.
By the way, anybody who's in school and they wanna focus, bro, kila siku kuna mtu ataumwa na meno. Na meno iko na pesa, bro. Meno iko na pesa bana.
Eh, 'cause najuaga alafu meno ikikuma.
Once unajua meno what it checks.
Yeah, ikikuma huwezi lala.
Meno iko na pesa. Ikikuuma uta avoid. Lazima utaenda kwa dental clinic.
Hawezi lala pia.
Ndio maana ukienda kwa walalo hapa Eastleigh utapata kuna dental clinics kama 200 na wote wanaunda do.
Yes. Oh, okay. So you unataka kurudi chuo eh?
I was doing consultations. Naweza acha kuanzia Feb, naweza kuwa.
Oh, okay.
Ni vile tu niko na some few things, masafari safari, but nikimalizana nitakuwa nitarudi.
Oh, safari za kwenda wapi tena?
Biashara biashara tu, unajua pia I need to interact with people and sign new deals.
Yes. Oh, okay. And hii nini, now tukigo back to of course now forex. So sasa ushaanza ku trade forex, yes?
Yes.
Ilianza kujipa at what point?
Unaona 2023 I had a very good funder and we made some good money with her.
Okay.
She was a lady actually. It wasn't a lot of money, but I saw results.
Yes. Okay.
Nielewa? I even bought my first small car, Subaru G4.
Oh, okay.
Though ilikuwa na mambo mingi, madeni mingi.
Yeah.
But 2024, that is, I've told you about 2023.
Yes.
2024 I milked.
Okay.
2025 was a holy risk taker. Kuna time hata nililose around 27 million today. Kesho yake nikalose 13 million 2024. So I made crazy money in 2024. 2025 sasa mimi ni bro, 2025 sasa ni kuokota tu, yani 2025 imekuwa tu kuunda do.
Yes.
Ndio hiyo journey tu naendelea sahii. Ni kuunda tu, yani sahii ni kuunda tu do.
Okay. Na ulikuwa umesema that we ni msee uogopangi kuonyeshana backend, so unaweza tuonyesha ni nione.
Sasa for example, nimekuwa trades hapa ni vile azingeangoja ni vile sa ulikuwa unaenda kufunguliana ndio ungeona hizo trades. So unaona kama sahii kuna trade nataka kuingia, kama nataka kuingia ibuy, hii ni trade niko. Acha niongeze brightness, simu zangu ni kuzima. Ukiangalia hapa, hizo ni details za accounts.
Oh, okay. Yeah, na ni FBS na ni real. Okay, I can see una trade na account ya €28,000. Damn. Okay, that's a good one.
Not 28,000 actually. Ukiangalia kwa history, unaona hapa kwa calendar, hii ni today.
Yes.
Hapa ni today, si ndio?
Yes.
So ukifinya hapa today, unaona profit ni how much?
Ndio nacheki tu. Oh, damn. So the deposit was €85,000.
Yeah, but I withdraw some of my money.
Alafu uka withdraw 78. So that means like right now you're just trading like with 7, yes?
Yes.
Okay, this is interesting, man. Alafu kitu moja lazima nikupatie credit, eh? You're the first person ule nimeuliza back end na akakubali. A lot of people don't kubali. And
Mimi, okay, I have many accounts, but this is just a sample. And you are able to confirm kuanzia details and everything.
Yeah, wacha niambie wasejo, the past 3 months msejo ametengeneza profit ya €52,000. And this is actually a real account. This is good, man. Ama umesikizana na FBS watudanganyeni ni real.
Buda, wacha nikwambie, sikizana na wao, ukuje kesho to confirm.
Yeah. So si hii utaandikia screenshot wasoone. This is the first person amekubali. Nimekuwa na a lot of forex traders hapa. Mwambia gani onyesha hii back end, wanaanza story mingi. So hapo ilikuwa this is the ultimate test, mu test nayo mse. So hii account moja hii nimekubaliana nayo jo, €52,000 in the last 3 months. This is good, man.
Unajua mi hufanya nini Mwafrika? Mi huambia msee, this is what I've even gone to an extent of telling people.
Yes.
Aya, you are afraid of losing your money maybe because I'm the one pocketing it, right?
Yes.
Come, let's sit down, okay?
Yes.
Let's open an account when you're there. Fund, and let's trade when you're there. If you're making profit, let's withdraw it when you're there and go home with your profits.
Yes.
That is what I want to bring into the country. I want to give people a free trading platform where you don't need the skill actually. You need to use, or rather to follow what I'm telling you.
Yes.
Unaona? You do exactly what I'm telling you. And people will realize how easy it is to make money in this trading field.
Okay. But hii nimekubali. This is good, man. This
Bro, pesa iko kwa trading, si kwa watu.
is actually good history. Uko na account ingine ama ni wewe ni msa FBS peke yake?
Niko na account zingine, but hii haitoshi ku...
Wacha nione. Because hii inaonyesha tu 3 months, lakini umekuwa ukitrade for like how many years?
Ndio nasema, sometimes you shift brokers because again the trading conditions are maybe favorable. I used to use XM, but the spreads were crazy.
Yes. Yes.
Niliondokea juu sasa utatumiaje broker yenye inakusumbua?
Yeah.
Unaelewa? So you can move.
Alafu kitu inanibamba na wewe ni you take your losses. So hapa nachiki ma red.
Bro, me you accept loss.
Red yako ikihappen unaitoa haraka haraka. Hizi blue ndio naacha ziende. Kuna siku hapa naona ulinyoroshwa lakini huku give up, eh.
You don't give up.
Hii kwanza ilikuwa this year.
Unaona? These are things people need to accept.
Damn, hii this year. Hii.
Hata jana nimenyoroshwa lakini
Hii kitu yako mtu screen record aje? Acha, ndio at least watu understand kile nabonga juu yake.
hapa juu.
Unajua, but yes, let me wacha niseme hivi as mse ana understand what's going on hapa. You're the first guy amekubali back end.
I can't record because of battery.
Hakuna.
I think because of simu yangu iko na moto kidogo.
But hapa kuna hii siku ilikuwa ni the 7th of January. 7th of January unako ulikuwa umeamka, haukuamka na kismat.
Nakwambia hata usiku jana, unaona hii account na float sai profit imenyoroshwa.
But yeah.
Go back to today hapo juu alafu uangalie kuna mahali imenyoroshwa mbaya.
Yes, ndio nimecheki hizi zingine pia zimeturn blue tu nikiwa hapa.
Si unaona kama hiyo trade niko sahi imeingiana hapa tukiwa live na ni trade ina run.
Yes.
So
Na hii ni salo ya mtu tayari. Kuzi ni 160 euros. This is someone's salary.
Exactly. So ni wake up call, bro.
Okay.
People don't believe these things.
Okay. See me, one thing, that's what nakwambia, nimekupatia credit, man. I've had so many people wakikuja hapa nikiwaambia niaje buda nionyeshe backend, nakuwa oh, sijui nyanyangu ni msick, so siwezi kuonyesha. Shindwa ni gani hizi tena jo. So you're the first guy. This, I actually respect this. Alafu the past three months profit ya €52,000, that's like 7 million shillings. This is some good shit, but utafanya tuache podcasting jo tukufuate jo.
Kuna pesa, kuna pesa mahali. Kama hatuko kwa kamera uniambie nikuonyeshe. Bro, money is being made. That is it. Money is being made. There is money here.
Yes.
Because let me tell you, assume this is the only account I'm trading, sawa? To assume hii ndio nasema, to assume this is the only account I'm trading, si ndio?
It's still very good. Yeah.
7 million in 3 months.
Yeah, that's good money.
I don't wake up to go to nobody's office. I wake up whenever you want. Can sleep whenever you want.
Yes.
Unanielewa?
Yes.
Sijibu mtu swali. Situmii nguvu yoyote.
Yeah.
Nimekaa tu. Either nimekaa ama nimelala, market ina run na inaniundia do. Maybe nimeset TP na stop loss na ni hivyo, bro. What else do I need? It means I'm making 2 million every month.
Yes.
Who makes that in Kenya without doing anything?
Yeah, it's iko politicians, of course, because they steal.
Nobody. It's because they mimi yangu ni ya market.
Because they steal, eh? So
Unanielewa? Na hii ni account moja. Kuna mahali na washanga mpaka ukiniona tena unaweza sema huyu ni wazimu.
That's why nilikuwa nataka unionyeshe accounts kadhaa, 'cause maybe ulikuwa unajua mi nataka backend ukanionyesha the good account.
Security.
Show me account ile
No, not, no, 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 I'm not showing you the good account ama nini.
nionyeshe account ya 1 year history.
The same trades, the trades I take are the same. Ni vile siwezi honestly retrieve my exam.
Yes.
People know I usually used to tell them I'm using XM, but they closed me down the account because the spreads were shitty.
Okay. Yeah, okay.
Unaona, again, I'm an influencer, so brokers will approach me with the name of, you can still post our link. Kuna hizo referrals, unaweza post link, mtu akiregister account ya trade apate commission. So the problem is they were hurting my traders.
Yes.
That is why I quit.
Okay. So, ulikuwa sema mko na chuo hapa ni West?
Azua Towers Westlands. Tuko na chuo moja hatari.
But kitu ingine pia naweza shindwa, if you're doing this, because this is good, eh? Kwa nini bado trade yase? Because I feel like haufai kutrade yase.
Kuna hiyo gap.
Afadhali.
Acha nikwambie kitu moja unafaa uangalie at Mwafrika. Wanasemanga when you grow, don't forget back at home where you came from.
Yes.
These people, you see, mimi when I come online to tell people about trading, I'm not telling them. You see, the problem is how people take it in. Mimi, I'm not telling you about trading ndio ni kuliquidate nikule pesa yako. I'm telling you about trading because I'm a God-fearing person and I'm a believer sana. And people can attest from this platform that once I came on social media, I told God two things. Bless me, but don't overbless me to an extent I'm going to forget you.
Yes.
I told God another thing. If you bless me with a social media platform, I'm going to use it to preach your gospel. I usually go live and preach. People even start abusing me because I'm preaching to them.
Okay.
Number three, I told God one thing, that may I be of positive influence to the society.
Yes. Yeah.
Okay?
Yeah.
So telling people about trading, empowering people to get into trading, I feel like it's one way I'm giving back
Okay.
to these fans of mine. Sijui kama unanielewa.
Yes.
So if at some point Dema alikuja akanifundia account na ikaniundia pesa mpaka nikanunua Subaru, si ndio? Mbona ufikiri sasa inaweza pata mtu, does it mean making 7 million nimefika mahali nataka kwa life? No. Unaelewa? Pia mi natamani siku moja ni trade a $1 million account, trade a $2 million account.
Okay.
So sijafika, unaelewa? Maybe there is a potential investor will see what I'm doing. Vile wewe umekaa pale useme, ai, maybe kesho naweza enda niekelee kama ni mita 2 kwa KP na niunde pe. It's helping me grow in some way.
Yes.
Unanielewa? So again, it's growth. It's a win-win situation. It's growth on my end. It's growth on somebody's end. I've changed somebody's life positively. He has changed me in a way. He has maybe increased my liquidity. Unaelewa? So that is why I do it.
Yes.
Not that I do it because I'm unable. Nimesurvive na hii trading, nimetesa, nimesumbua before, nimefungua shule this year. What makes you think that nimekuja kwa shule sasa kukula pesa ya shule? Have I not bought all my cars without the school? I have. I've lived the life I've been living without the school.
Oh, your chuo umefungua this year?
Ni this year. So si ati ni chuo imekuwa.
Okay.
And nimefungua chuo due to demand. Bro, ukifungua DM yangu, let me show you. You know, I like arguing with facts. I'm a very factual person, Mwafrika.
Yes.
Already tuko to €72, unaona? Tuna fly bado. Let's see, for example, Kenyan Prince.
Alafu mtu mwingine akiuliza kama ni cent account utasemaje? Because pia kuna kuwa na what's a cent account? Nishasikia watu.
A cent account ni account yenye if you fund in money, sasa cent nitakuelezeaje? It converts like a dollar to cents.
Yes. Yes.
But kwa cent account, account inasomanga USDC. Inakuanga na USD.C.
Okay.
You can tell a difference between a cent and a standard account. Standard account ni USD. Cent account ni USDC.
Lakini yako si ni euro. So inakuwa eur.c.
Dot C. Lazima ingekuwa na hiyo cent nini.
Okay.
Alafu most brokers have banned the cent account.
Kwa nini?
Ni juu people can misuse it.
Au?
Sasa si ni kama useme mtu akuwa na hiyo knowledge ya kujua difference ya cent na standard account, si mtu anaweza mdanganya maybe something like that.
Yes. Okay.
Sasa for example, angalia DM yangu, si ndio? Bro, angalia watu wote.
Yeah, nacheki, but unajua si wote kitu moja juu yao ni they are desperate.
Ndio nakwambia mimi I gave them, you know, when you give people a physical location, if I wanted to take advantage of desperate people, I could have responded to these people.
So since wako desperate, yeah.
Ni wengi, ni vile request sijui mbona ni wengi.
Yeah, yeah, yes.
I could have taken advantage of these desperate people, nikaambia maybe leta hii pesa nikusaidie kuunda hii, si ndio? I'm not responding to them, si ndio?
Yes.
Why? If I want their money, ask, what do you expect of a scammer? Watu wakini DM ni wa reply, ni wachukulie pesa, si ndio?
Yes.
But I thought this is not a wise idea to even offer these services online. Yes, I honestly need to help people, but what am I going to do? If somebody needs to see that legitimacy, let me give them a physical location where they can come and consult and get enough information about what happens before deciding whether they're willing to take it or not.
Yes.
That is why I decided, let me now set up an office and I put it in public.
Okay.
Bro, if legitimately nimekuibia pesa Mwafrika, leo hii mimi mtu aniibie pesa na najua tu nitaenda, nitakuja hapa, ninajua nitakuja hapa nikupate. Can't I come for my money?
So, but sasa nini kama udem wako wa majuzi wa 65K, yes?
Yeah.
Like what happened? 65K yake ilipoteaje?
This is what I do. Sometimes, you know, there is a lot of risk that is involved in trading.
Yeah, najua.
Si ndio? Kuna risk kubwa sana. 65K is like peanuts. Umeona na fund account hadi 10 million Kenyan shillings. So umeona kama jana, the market was crazy, I had to fund, then I took out my money, si ndio? Sometimes hata unachukua loan una fund, ikirudisha, you pay back the loan, but imekuokolea kwanza pesa yako, si ndio?
Yes.
So sometimes, like tuseme hata kwa shule, you combine these traders, then they fund a single account. Unanielewa? That is called PAM in trading.
Yes.
It's even allowed by brokers, even the CMA regulator.
Yes.
It's a PAM account.
Yes.
They fund a PAM account, you trade for them. Once the profits are out, since now they are funded together, the funds are reasonable, the risk is reduced. Sawa? So I told them anasema 65K. She's not the only one who lost the money, imagine. There were over 10 people in the same account. Where the other 9? Weren't they making noise?
But kwa nini yako huku nini? Hukuiwekea stop loss? Kwa nini yao uli risk kila kitu?
Let me tell you something. Kuna time Afrika unaweza piga trades tatu zikifuatana na zote ni stop loss. Again, there is one thing I keep on telling people, that if there is no risk, then there is no gain. Nanielewa? So for you to be able to gain, you must take risk.
Yes.
Na risk huwezi niambia ati nimetake risk ya 0.1, unaexpect nilipe traders 10 wako na expectation, unaexpect tuseme $2,000 in return, and you're not taking the risk. Unanielewa? So I usually clarify and tell them that I'm not liable for any losses, but one thing they need to understand, if it pays, it pays off really well. We umeona sana nachukua losses. Kuna sana nachukua losses hadi account inabaki zero, naenda kufund tena, si ndio? So mbona situmiangi stop loss your time? Because maybe you have the hopes of the market is coming back. Again, this thing is psychological. You need to understand that. You can give yourself hopes. Kwanza mimi, I don't like stop loss at all. People who know me, they know me. I don't trade with a stop loss because Most of the time kuna liquidity sweeps will happen, stop hunts. Market inagonga stop loss yako, inaenda direction yako. So unajua, that is what happened in so many scenarios. That is why I don't like it.
Yes. Yeah.
Yeah.
Okay. So umesema the way kujua cent account ni hiyo .c, because I think hiyo time ya nani, hiyo time ya msee anaitwa nani, time ya Truth Watchdog ndio kuna msee alisema that has to be a cent account.
Bro, people, let me tell you something again. People will get each and every way to justify themselves.
Yes.
Mimi hata niliwauliza tu kitu moja. Unaona mtu anaweza unda pesa kwa cent account, anaweza unda pesa kwa standard account. Alafu one thing unafaa ukumbuke pia Mwafrika, hata hiyo kulaumu cent account sana. Exness ilitoa cent account ya? Oh, so unaona brokers are actually removing their cent account.
Okay.
Another thing you need to understand, a cent account doesn't mean it doesn't have money. So mtu ametrade cent account kama ameunda $1 million kwa cent account ni 1 million.
Si kan $1 million itakuwa sasa ni $10,000.
Ni $10,000.
So una divide by 100.
Bado ako na do.
Yes, una divide.
Either way bado ako na do. Bado ako in profit. So sometimes si excuse ya kama anaweza unda do wapi. Kama unaweza unda do kwa hata demo. Actually ni vile demo inange emotion, so huwezi compare sana. They can still make money in a real market.
Okay.
Yes.
So I guess the ultimate thing ile wasata niuliza, 'cause wewe ndio the first person umekubali nione back end. The next thing nitaulizwa ni unionyesha withdrawal. 'Cause kuna kuwaga na ingine pia nishaisikia happen South Africa, I don't know if it happens Kenya, where at traders, the big traders wa South Africa au shikana na brokers, yes, alafu brokers wanawafund.
Withdraw.
Kulikuwa na ile ulisikia the scandal happen ya JP Markets mpaka ikapulia down the South African authorities.
Na get. Na get kenye unamaanisha.
So wanadu hivyo, so they live a very soft life, but kazi yao ni kuleta tu ma customers.
Sasa acha nikuonyeshe kama leo, sawa? Signal Web, people know, they can go and do research.
Yes. Yes.
Hii ni funding nilikuwa na fund account. Hizi ni account zangu zenye na fund ndogo ama maybe I'm trading.
Okay. Send to Signal Wave. Yes.
Hii ni account nilifund 94,000.
Yes.
Si ndio?
Signal Wave ni watu wagani hao?
Signal Wave ni payment gateway Exness.
Oh, okay.
People can confirm on the comment section. So niambie nilikuwa na fund ya nini? Haya. Sasa Pay ni payment gateway
Yeah.
ya broker.
Okay.
Still, hii ni account ingine nilikuwa na fund, sawa? Hizi ni zenye tu nimefund leo. You have received. I was sending money from my bank so that I can fund.
Yeah, hapo nachiki sent. Ile sasa nataka ni received sasa.
Tulia. Tutaenda tu received in from the bank.
Yeah.
Haya. Hii ni sasa Pay bado. Haya. That is from my other number, sawa?
Okay.
Sema nataka kuona received.
Yeah. So iza jo na kuchapa nini. But lazima nikuheshimu bana.
Mimi nitakuonyesha bro. Ni vile.
Wewe ni the first person kunionyesha back end bana. So I respect that. But sasa tukimalizia acha tuongee juu ya magari, yeah? So of course magari ulisema number one haupendi kutembea na number plate, kuongea mbaya na stories za loan ya maskini. But kitu kingine nashindwa nayo, mko mnabonga hapa na best yako mkibonga juu ya kungoja side mirror, alafu kwa ni side mirror ya GLE. So mko mna travel kutoka Ocha mkakuwa involved in an accident.
Nilikuwa nimepea ngo yangu gari.
Oh, ni anko yako.
Yeye ndiye aligongesha.
So kwani aligongesha? 'Cause na feeling hiyo kuna kitu moja musemaga, mu feel ni kama Kenya wasi wako na magerman wako na point to prove kwa barabara, na ijai nimekia sense. 'Cause tuseme saa hizi, yeah, tuko nawe kwa barabara, si ndio? Mi niko na kuna ndai niko naendesha inaitwa Toyota Vista, niko na Toyota Vista yangu 1800 cc. Alafu uko na hiyo ndai umekuja nayo ni gani saa hizi?
Benz C180.
Ni Benz gani?
C180.
C180, but convertible something something, yani ni whatever it's ni juu, yeah?
Yeah. Cabriolet.
So tukiwa kwa barabara hata nikupite, you have a more powerful car, why do you need to prove a point kona?
Kuna tu ile thrill. We are young, my guy, we are young.
But you don't have to prove if proving the point is costing you a lot of money.
Understand?
Juko ulikuwa unasema hiyo side mirror saizi ni 90K. Why do you need to waste all that money just to prove a point that you have a faster car? And I know you have a faster car.
It's called human nature.
No.
Ni nature tu. Kuna tu thrill inakuanga tu. Kuna tu damu inachemkanga ukiendesha. Bro, umekalia hivi Audi, unajua vile Audi unasikianga tu. Unasikianga tu. Uliza huyu jamaa hapa.
Yeah.
Unasikianga tu, wacha nifinye. There is a thrill. We are young, let's enjoy. Allow me to enjoy myself.
So kama hii Benz ilikuwa involved kwa accident, like how much total have you spent on kuirepair tena?
Yeah. Around 400 and something.
400 and something. And then if you have all these nice cars na umezi involved kwa accident.
Bro, maintaining my cars nayo, maintaining my cars, let's not go there. It's expensive than nobody's lifestyle.
Yes.
It's too expensive.
So you spend how much?
Leave alone even accident ama nini. Wrap. Kurap magari yangu peke yake ni wrap zote hivi. Na unajua niko na tatu na bibi yangu moja. So zote hivi zikiwa na wrap, not less than 700,000.
Yes.
Yes, wrap tu. Piga hesabu service. Piga hesabu kufuel daily juu lazima nitumie gari daily.
But daily huwezi tumia zote at the same time.
Ndio nasema piga hesabu hiyo yenye natumia hiyo siku.
So unatumia moja at a time.
Sawa?
But mafuta, tukue honest, mafuta hizi gari hazikunywagi mafuta mob. Let's just be honest.
Si mob, lakini unaona hiyo daily ni mingi kwa sawa, thao siku.
Yeah. Yes.
Si umesema hazikunywi mob, ni thao siku, sawa?
Yes, kunywagi mob. Yes.
30 days ni how much?
30K.
30K. Na move bibi yangu ana move. How much?
60K.
60K. Fuel peke yake. Na watu wangapi wana 60K Kenya?
Yeah, na understand.
Good.
Si watu wengi.
It's a lot of money.
Yeah. So but that's when I take it. Pia another thing, hutaki gari zako ikuwe accident free, like, because another thing, I understand the thrill.
Accident, ajali ina kinga.
Skiza, na understand the thrill of vile unasema thrill ya speed, yes, but if the thrill is coming for, 'cause musemaga lazima utreat gari kaa kadem fulani. Unataka dem yako asikuwe sura mbaya, unataka dem akuwe
Tutaunda. Hakuna gari yangu kwa sura mbaya either way. Si tutaunda tu bro. Pesa, that is why I'm looking for money. Money is there to solve problems. Problems are there to be to get us. Una get? Yani
So kuna gari yako yote iko accident free, hizi zile umeishi nazo for long?
hii yenye iko hapa nje sijaipiga accident nayo.
Hii umekuwa nayo for how long?
1 year now.
Oh, one year now. Okay. Kwa nini una feel ni different hujaigongesha?
Nakapenda. Sasa hiyo ndio mi treat kama demu.
Yeah.
Hizo zingine nikishika ni tufike tufike. Hiyo naiendeshanga tu pole pole.
Oh. Nani accident ushaikuwa involved in accident yote uka feel like, damn, this is, I nearly lost my life on this one?
Not with my car. With a car ya kitambo, but with my car sijakuwa kwa accident naona nimeenda. I feel like gari zangu, yes, they are not the safest, but ziko kwa reasonable.
Yes.
Na accident nilipata na Audi, iliroll ikaingia kwa mtaro, iliisha vibaya sana. But again sikufika extent nilisikia nimeenda.
Oh, okay. Ulikuwa umekanyaga? Ulikuwa umefika speed gani kwani?
Ilikuwa kuswerve kukiwa kumenyesha.
Oh.
Ikaslide ikaingia kwa mtaro.
Oh, wewe ndio ulikuwa na swerve wewe mwenyewe intentionally?
Sasa ile ushaikimbia hivi alafu unashtukia unafaa kuingia hivi alafu unasema si slow, ni ile brake instant alafu gari ikageuka mpaka ikarudi mahali imetoka.
Ama ilikuwa Oh, ukaamua ku
It's a light car. Ingia kwa mtaro.
Oh, okay. Then kuna hiyo, alafu another thing ile nimekuwa nikicheki trend fulani ni Wakenya kununua gari alafu kuamua kuiwekea sunroof na ikuwa na sunroof. Hiyo ujinga yetu ya kuwa obsessed na sunroof nafikiri imetoka wapi?
Bro,
Ama pia ushafanya hiyo ujinga hiyo?
nisha wacha nikwambie.
Why? Kwa nini?
Sikia nikwambie. Oh, nani alidesign hiyo sunroof? Si ni mwenye, si wazungu ndio unda hizo magari? Na ndio nakuuliza, si wao later on ndio kwani si sunroof hatuja design hapa?
Lakini haikuwa na sunroof, haikuwa na sunroof.
Ni wao tena wamedesign wakasema hii sunroof inaweza fit hii gari. Si wajinga. Bro, those are customs to add on your car. There is nothing bad to customize your car.
But why? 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 Like, 'cause mi nafikiria hivi.
Let's not be bitter. Sikiza Afrika.
Sikiza, it's not about being bitter.
If you can't do something and it's somebody's, we can, your test is not my test.
Sijakata. Mi kile nashindwa ni ukinunua gari na haina sunroof, yes? 'Cause don't forget, these German engineers akikaa chini kudesign ile gari, you design kila kitu. So yako ikidesigniwa bila sunroof na mse mwingine ikidesigniwa na sunroof, there is a difference. Utapata kuna difference ya like ukimodify yako na msaja modify, ule msaja modify yake itakuwa more efficient than wewe. Kusahau aerodynamics and all that stuff, like everything is to the letter.
Let me tell you, nimesikia kwanza hiyo concept ya oh, aerodynamics, oh, this car can do what?
Yes, Mchinese atakutengenezea sunroof.
Bro, shitty believe. Because let me tell you something. You have a GLC 250. There are GLCs 250 with a sunroof and others without a sunroof.
Yes.
So you want to tell me that when the GLC 250 with a sunroof is open, what is so unique yenye imeadiwa kwa hiyo gari? It's only the sunroof.
Hiyo, yes, and hiyo GLC 250 Time umeopen sunroof and you are racing na mse mwingine yuko na the same GLC 250 na amefunga sunroof, huwa amefunga sunroof atamove faster kukushinda. Itakuwa ni ya microsecond, but 'cause ile air
Sikatai. Sikatai. Yes, ata move faster, si ndio? Sasa huyu msee hana sunroof, akienda ongeze sunroof, what difference does it create?
inakaa tu ni ushamba jo. Iza jo, najua ulisema mtoka ocho ukakuja Nairobi, lakini sasa hiyo ndio wocha yenyu ukuja. Don't adjust it, just let it be.
Buda, hiyo si ushamba.
Bado tunaenjoy gari yako. Like mi nikicheki, sikiza, nikipatana na Kenyan Princess nione ndaa yake, sitai judge less 'cause haina sunroof.
No.
Hiyo tu ni Kenyan Prince atajijudge aseme hii kitu ingekuwa na sunroof nini. Alafu we ni msee basi from hii backend yako ile nimecheki, we ni msee unaweza sawa, wacha indai moja isikuwe na sunroof, wacha ingine ikuwe na sunroof.
Sasa wacha nikwambie, for example, unaona kama Audi, mimi gari yangu nimeweka sunroof, ni Audi TT.
'Cause Yes.
I was, I think among the first people to own a TT that was known. Sawa? Hakunanga TT kona sunroof. Not that I couldn't afford a car with a sunroof.
Yes.
Hakunanga TT kona sunroof. But again, for beauty, unajua sunroof ya TT yenye nimeweka si ati ni kitu unaweza toa kichwa juu ama ni something ati serious. Just for beauty. Unaget? Si ati nimeweka gari sunroof because singe afford kununua gari kona sunroof nikakuja kuongeza. No. Niko na gari nikifungua juu naenda nikiwa nje mi mzima. Sijui kama unanielewa. Convertible, unaget? So si ati ni for beauty. Unaona vile ati mtu anaweka gari wrap. Kuweka gari wrap ni ushamba?
Hiyo si ushamba, lakini sunroof ni ushamba.
Si ushamba, si ndio? Kuongeza gari lip ni ushamba?
Kuongeza gari, kuna vitu zingine tu ni ushamba jo.
Kuna watu wanapenda kelele, wameenda wakaongeza exhaust za kelele, si ndio?
Hizo pia unikatiaga sana.
Sasa kitambo, unaona kitambo I used to think, ukiona mtu amepimp gari, huyu jamaa ni mshamba.
Majuzi ni
Nikakuja kurealize at the end of the day, wacha huyu jamaa hiki Kenya anaenjoy bana.
Yes, jakata. Mimi sikiza, kuna pimping na support. Ile pimping support igi ni ya ku adjust sunroof, ku adjust suspension in any way, story ya kuweka sijui spacers, anything that makes the car not perform optimally vile ilikuwa design kuperform, especially kwa msee kama wewe wa speed. Utapata hiyo sunroof umeweka, gari yenyewe ikicalculate nini zake, kwa zinatumia computer, hai account for a sunroof, so i account for all this air that's coming in that's not supposed to come in. So hapo ndio nasema mko na pesa nyinyi mayouth, lakini tuache ushamba jo.
Anyway,
Nunua tu gari iko na sunroof.
tumezaliwa ushago, tuelewe.
Yes, ndio nasema mwache hiyo mfight hiyo uocha kidogo kidogo.
Itabidi sahi to survive anyway.
But still lazima niseme congrats. Oh, mimi sikuwa nafikiri wewe ni msee wa kuadd ma sunroof kwa acheni hiyo story jo. So itaanza kuleak, lakini kwa unajua at some point itaanza kuleak. Inadu nani anadu hizo sunroof hapa Nairobi?
I like, bro. Imefitiwa design, hata ukiangalia nyewe utasema it's professional work.
Nani anazifit? Zinafitiwa wapi?
Anaitwa aje? Hata sikumbuki vile anaitwa. Wacha nisimarket leo.
Okay. Yeah, acha usim market. But buda, yeah, we ni the first forex trader kunaonyesha back end, so hapo lazima wacha ni shake mkono wako jo, at least.
Thank you.
Sijui kama umeonyesha hapo kile tu nitaweka disclaimer, sijui kama umeonyesha cent account, sijui stories za cent account, I don't even know how to check, so I'll take his word for it. And it looked really real. Another disclaimer nitaput, if anyone anataka kudeal na yeye, mi naweza sema akufundishe, na kama una trade ujitrade wewe mwenyewe, but ukipatia mtu trade do yako lazima ujue it's a dangerous market. Hiyo market naijua it's a risky market, unaweza nyoroshwa.
It's a risky market.
Si yeye atakunyorosha, ni market. Market inakunyorosha roho safi jo, inakutandika roho safi.
Market nayo inakutandikanga. Kama umewahi jaribu, unaelewa.
Yeah, mi naijua, nishaona the profits, nishaona the losses. Mi ni mse tu sinaga patience ya nini, but ni kitu na understand kabisa. That's why unacheki backend yako nikago history, vile umeonyesha history ya leo, umecheki mi nimedunga 3 months.
Yeah.
Sikuwa nataka kuona hata ya 1 month na go hapo. Nilikuwa nataka kuona ya a whole year, but hiyo nini sikuweza kucheki, but at least umenionyesha hiyo. Alafu pia the next thing is kuwa careful on the road, man. Like pia as you enjoy your German machine, don't forget that number one, life yako, you can only enjoy it if you are alive, so it's not worth it yours kila time.
Sure.
Kuna hiyo. Alafu pia
But imenisha sasa. Sasa
but tukimalizia kabisa, so saizi unasema chuo iko West, na chuo ndio ufungue chuo kama hiyo, hakuna licenses lazima upate from CMA na CMA.
niko nazo. Niko nazo. I have all the requirements it takes me to run it as a physical school. CMA ni time nataka kufungua broker.
Yes.
Hata it's coming soon. Yes.
But kama una trade ya wasee, sio inafaa kuwa ni CMA.
Kama una trade ya wasee inafaa kuwa CMA. But sasa kama uko na broker yenye already ishapata CMA license na iko na hiyo PAMA account, why should I again get a CMA?
Yeah.
See, I'm using a broker.
Okay, buda, but mi kile naweza sema ni good tidings. Na pia nini, big shout out kwako. The only thing maybe to agree na wewe ni hiyo story ya kuguza do ya watu. Hiyo nafikiri uachane nayo. So far you're still doing well for yourself, but yeah, I think you are an honest businessman and I actually respect that. Najua.
Thank you.
To me that's nini, the only thing ni cha kupiga gari madent jo. Gari inafaa kuwa bila dent jo, hata rangi haifai kuguzwa.
Na kutoka nikuja hapo umeinsist story ya gari, unapenda gari wewe.
Naangalia kama mashini zako ni they are so beautiful. Unashinda huyu msee anataka mashini kaa ikuwe na dent jo, mashini isikuwe na dent, wacha ikuwe safi vile ilikuwa nini.
Nimekupata.
But buda, shukran, wewe ndio tumefanya na wewe episode 600. So ukiichukua ki S600 fulani, make sure umeni shout out kuja tufanye tena show juu ya hiyo S600. Siku moja utafika hiyo level to understand kila ni kindege jo. Ujaingia ndani ya S600, feel uko ndani ya cockpit.
Bro, trust me, ningetaka kuwa na S class ningekuwa nayo, but let me tell you something. Bigger and nicer things are on the way. Leave alone S600. Wewe utaona, si tuko hapa.
Yeah.
Tutaona vitu. Tuko bro, ndio tunakuja bado sisi hatujapikika.
Alafu maybe the kitu moja sikukuuliza, kuna a few of you nasikiaga mmemake a lot of your money through kuwa maaffiliates. Wewe ni hivyo mazi?
Bro, let me tell you something. Unadhani affiliate inaweza kulipa how much?
Zina depend ni broker mgani. Kuna maaffiliates toa do mzuri.
Bro, the hustle ya kukua in an affiliate. Sijui mbona watu wana feel the hard hustle ni rahisi kufanya than the easier one.
Yes.
Mi at least uko na history. Una get? Kama unaweza easily make 2 million on average from trading, bro, trust me, huwezi fikisha hata 500,000 from affiliate. Huwezi. It doesn't pay as much as you think. Hawa watu, okay, there are people maybe those crazy, unaona kuna wale crazy traders wenye maybe wanalipwa with brokers to be partners fully, unaelewa? But mimi ukiweza niangalia clearly, hata unaonanga brokers ikipelekana trips. Have you ever seen me go to a trip, an international trip with brokers and stuff?
No.
No. My major interest is not, you see, my biggest goal in life is to build my liquidity to an extent. Mimi nikikaa hivi na $3 billion yangu, najua I can make 10K comfortably a day. Nikifika hapo sasa nasema niko sawa. But focusing on these minor things, so nataka kwa trip na broker nini, an affiliate will easily know. Mara ako South Africa vacation, amepelekwa na broker. Kidogo kidogo unamwona Dubai.
Uko nazo, unajua mse ana followigi story zenyu anaweza fikiria you're taking a swipe at Sammy Boy, 'Cause Sammy Boy nilimwonaga akiwa Rwanda na broker.
Hujaijiuliza? No, really, not only Sammy Boy.
Yeah.
Bro, there are so many trade. It's only that watu wanajua, watu wenye mnajua sana ni mimi, Sammy Boy, unaona? Kuna akina Amin. They go on trips hata kuliko Sammy. Unaelewa?
Na ni trip za broker, 'cause mtoto anaenda kwa trip ya broker inamaanisha ni affiliate anati.
Ni vile hawajulikani. Ndio nakwambia, of which being an affiliate is not bad. Sijui kama unanielewa Mwafrika.
Yes.
Those people know that they are not trading. It is an added. Unaona vile wewe uko YouTube. Does it mean having a TikTok account and making some coins from it is bad?
Yeah, hakuna.
Hakuna ubaya hapo, unaelewa? So let's not treat it as if becoming an affiliate and making money out of it is easy, then become one.
Okay.
Wacha watu waache kupigapiga watu mawe. Even that is an effort. You've built a platform so that you can earn from it, si ndio?
Yes.
So today ukipewa corporate deal, mtu akuja kwambia, ah, we Mwafrika, si YouTube inakulipa.
Ah, siwezi kata.
Ni corporate deal. Is that making sense? No.
Yes.
That YouTube is paying you, the corporate is paying you, maybe TikTok is paying you if it is, Instagram is giving you some money. Once you collect it all in one basket, that is now when you are complete Mwafrika. Unanielewa?
Yes.
Yes. So an affiliate is still part of Forex. Hata I've said it before here on this interview that brokers will approach you to market them.
Yes.
It's still business. It is my field. And there is no problem if that affiliate is paying more than other affiliates.
Okay.
Yes.
Alafu nini, another thing ni kuna majuzi tulikuwa tunabonga juu ya peer pressure and vile internet inafanya watu wanakuwa na peer pressure mob. Saizi uko how old?
I'm 23. I turned 23.
You're 23. Unajuaga the pia vile unaekea maboy pressure, 'cause ukikuwa out there that successful na maybe boy yuko 30 na hajakuwa successful, una understand, inaweza fanya give up.
Sasa wacha nikwambie.
So you can try to inspire and at the end of the day you end up not inspiring.
Sasa Hauwezi change kila mtu pia, wewe si Yesu.
Yes.
Unanielewa? Wacha nitumie sasa example ya Sami juu umemtaja hapa, sawa?
Yes.
Sami boy at some point he gave me pressure, sawa?
Yeah.
Which was positive pressure to me.
Yes.
Unaona, ilinisaidia nikajituma. So hii pressure kama kuna mtu inasaidia positively, we have the positive and the negative side.
Yes.
Let the positive side also shout out.
Yes.
Unaona? So huko mahali inasaidia positively, wacha isaidie hapo. Mahali inasaidia, haisaidii, inasaidia in a negative way, then I'm sorry for them.
Okay. 'Cause watu watakuwa pale aone GLE alafu achiki amechiki yo si aone jona I need this. Aone sasa uko na extra money ya kuweka sunroof sasa ana chizi sasa nacheki.
Bro, wacha unajua hii do iko. Unajua do iko. Si do iko.
Yeah.
So making money is having a concept or being able to have an idea that can make somebody's money yours. Sindio? So get the idea.
Okay, damn.
Yes.
Yeah, nimekuwa ni episode 600 na tumekeep it 100, si ndio jo? Yeah, so kama kawaida vile sosemaga, like, subscribe, hit the notification button, tell a friend, tell a friend. Tukimalizia tukisema iko nini.
Iko nini?